Haya yameshuhudiwa katika mpaka wa kaunti za Laikipia na Baringo ambapo watoto wengi wamefeli kujiunga na shule kwa sababu za kuwepo na ujambazi na wizi wa mifugo, hivyo kufanya iwe vigumu kwa jamii kuwapa watoto haki ya elimu ya msingi, ambayo hata hivyo hifadhi ya mazingira ya Mukutan kaunti ya Laikipia inatoa matumaini kwa watoto wanaoenda shule karibu na hifadhi hiyo. Hifadhi hiyo sasa inawapa elimu watoto hao kwa lengo la kuimarisha maisha yao ya siku za usoni.
Our main goal is to ensure that we empower the community with education. We have a school, a preschool that has 60 kids, 20 kids in each class, making that 3 classes, and we have 2 teachers in each class. We have been able to empower the community around this area to be able to be empowered with education.
We have been able to give bursaries to a tune of over 1 million to the kids that are surrounding, coming from the background, or the villages, or rather the families that are surrounding the conservancy. We have also been able to build a school that is called ECDE Kamnanten. It is on your way to, it's actually on the border, Laikipia and Baringo. And you have seen so basically the kids were learning under a tree, but now they are doing it in 2 classes. We started when the kids were 80, now they're up to 140 kids.
Sisi tumetaka tu hiyo shule kufanya hiyo mzuri. Kwa mimi hakuna maneno mingi. Sasa ametaka tu hiyo bora amani, kuna kitu kingine.
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua amezindua mpango wa utalii mashinani.